Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mazito,
Mambo ni moto,
mambo ni mazito
mambo ni burudani.
bwana. Queen DARLEEN kaalikwa kwenye Cook with Wema Sepetu inarusha kwenu nani? Bwana amealikwa kule kwenye kile kipindi cha Cook with Wema Sepetu na Queen DARLEEN ameenda.
Yep. Cookie Swem. Yep.
Na kwenye kile kipindi bwana wago anazungumza mambo mengi kadha wa kadha mazito.
Sana, yep.
Sasa Queen DARLEEN bwana alikuwa anajaribu kuelezea kuhusiana na ndoa yake na ambao anadai kaachwa, sijui unajua zile siku hizi ameshaishiwa.
Okay. Ambao wanadai kwamba kaachwa, siku hizi ameshaishiwa. Okay.
Sasa ameanza kwanza kwa kutupa story jinsi ambavyo ilivyo kuanzia toka kwenye kipindi ambapo ameingia kwenye ndoa yake.
Kwenye ndoa. Sawa.
Anaambiwa kwamba, anasema kwamba siku moja ameposti picha
Yep.
ya kwake pamoja na Isihaka, akapigiwa simu akaambiwa, bwana, tunaomba ufute hiyo picha.
Sawa.
Akamuuliza, wewe nani? Mimi ni mke wa Isihaka.
Sawa sawa.
Queen DARLEEN baada ya kusikia hivyo akakata simu.
Okay.
Na anasema toka ameingia kwenye ndoa yake, leo ni mwaka ngapi leo? Kama wa pili hivi.
Tunaelekea wa pili hivi na tunatafuta watatu. Ishakamilika miwili.
2019.
Ya, 19 ndo
Maana yake anasema toka ameingia kwenye ndoa hajawahi kumuona yule mwanamke SABRAH.
SABRAH. Labda mitandaoni.
Hata mitandaoni atakwambia bado sijaona hata sura yake.
Hapo atakuwa anaongopea. Yaani maana yake yaani hajawahi kuonana naye live kwamba mimi ndo mke mwenzio, mimi si ni nini, hajawahi kuonana live. Hata kipindi kile mwaka jana kipindi wako kwenye interview na Wasafi pale akiwa na Isiaka, walisema kwamba yeye hajawahi kuonana naye.
Sasa Isihaka naye kwa nini asiwakutanishe?
Yeye
Siku mauti akimkuta watu waje kwa sababu huyu Queen DARLEEN anasema mimi ninachojua sina mke mwenzangu.
ni mume wangu peke yangu. Hapo ndo
Sasa siku unajua haya mambo tuishi kwa kuangalia kesho.
yeah, kwamba leo kuna kesho, mauti yamemkuta.
Kwa sababu kesho maisha nali tunaishi mara moja.
Hatuwezi kusema kwamba kifo hatakufa, hapana. Kifo kipo, wote
Kipo. Sasa siku Isihaka amefariki, Mwenyezi Mungu kamuita.
Mwenyezi Mungu akamuita.
Queen DARLEEN anasema mimi sina mke mwenzangu.
Sina mke mwenzangu. Halafu na Queen DARLEEN, Isiaka na vimalimali.
Na yule mwana mume wake anakuwa anamwambiaje kwamba wewe ni kweli una mke mwenzako au
Na kauli ya Isiaka mwaka jana anasema kwamba mimi ninachotaka wake zangu, yani SABRAH anijue mimi, Queen DARLEEN amjue mimi.
wasijuane?
Masuala ya kumjua Queen DARLEEN hakuna. Queen DARLEEN kumjua SABRAH hakuna. Kwa hiyo yeye Queen DARLEEN, mimi si ndo nimekuoa, mimi si ndo nikufanya kwa approach kwa nikubalia, tukafunga mpaka na ndoa, basi nijue mimi. Yule mwingine achana nazo, achana naye kabisa. Na wewe SABRAH, mimi si nikuoa, ndio. Kwa hiyo unajua mimi ndo mume wako, ndio. Mambo ya Queen DARLEEN achana kabisa. Sasa hicho kitu ni kibaya. Ni kibaya kwa sababu msemo wako kwamba ikifikia sasa mauti yamemkuta mwamba.
Yeye Queen DARLEEN anasema mimi sina mke mwenzangu.
Alafu ule unajua kwenye mgawanyo wa mali wote wana watoto sasa hivi. Itakuwaje? Queen DARLEEN anasema kwamba niko peke yangu, mimi sijui kama na mke mwenzangu. Alafu kwamba hizi mali zote maana yake zitakuwa ni za mtoto wangu. Alafu naye anasema kwamba hapana, mimi na hizi mali za mtoto wangu. Na yeye huenda SABRAH naye huenda anaamini kwamba sina mke mwenzangu.
Itakuwa ni ugomvi mke mwenzangu.
Mambo ni mazito.
Sasa hebu tumsikize hapo Queen DARLEEN akizungumza.
With Wema Sepetu.
Naomba ufute picha hiyo post. Nikamwambia sorry, nani? Mke wa Isiaka. Kakata simu. Mimi sijawahi kumuona huyo dada. Lakini mimi ndo mke na niko peke yangu, sina mwenza.
Huna mwenzako.
Yes. Na tena nawaambia kama walikuwa wamesimama watafute kiti wakae. Na siku nikiachwa pia nitachukua pia talaka yangu. Jamani, alhamdulillah nimeachwa.
Tumeshasema hatuachwi.
Mambo ni mazito.
Kwa maana yake hata kuachwa hajaachwa.
Hajaachwa. Anasema siku akiachwa ataposti talaka.
Hatari sana. Atachukua talaka yake na ataposti, mtajua.
Atasema alhamdulillah.
Nimeachwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wale wote mlikuwa mnasema kwamba kaachwa si ni nini, amewajibu. Queen DARLEEN hajaachwa. Mambo kwake ni burudani, na siku akiachwa hata atawaambia na mtajua. Lakini swala hili la kwamba si mara ana mke mwenzie, yeye hana mke mwenzie, yuko peke yake. Mambo ya Isiaka
Kwa sasa mbona Queen DARLEEN yeye hataki kujirekebisha? So alisema kwamba watu wao wajirekebishe, alikuwa anasema sukari yangu mwenyewe, mume wangu mwenyewe.
kashanyoka. Sasa hivi kanyoka.
Lakini yeye anachokifanya sasa hivi nahisi ameamua tu kuweka mapenzi mahusiano yake private.
Kweli.
Mapenzi yake ameamua kuweka yasiyo ya mtandaoni, yasiyo ya kuwa anaongelewa, ndio maana sisi tunamuona ipo kimya, lakini hapa akaweza kafunguka mambo mengi kwamba yeye hajaachwa, wapo wote, na yeye mambo ya Sabra japokuwa anamsikia sikia kwamba mke wake na mume wake ana mwanamke mwingine, lakini yeye hamjui.
Kweli.
Kwa hiyo yeye endapo sasa Isiaka akasema kwamba anaongeza mke wa tatu, Queen DARLEEN akafa akaja akaambia kwamba nataka nioe mwanamke mwingine, yeye Queen DARLEEN atakuwa ndo mke mkubwa. Yeye ndo anasema kwamba mimi ndo mke mkubwa, na mke mdogo mwingine amekuja kutambulishwa, lakini yule mwingine hamjui. Yeye anayemjua ni anajijua kwamba yuko peke yake. Endapo atatokea mwingine sasa akatambulishwa kwamba huyu hapa ndo ni mwanamke mwingine, ndio huyo atakuwa anamjua, lakini sio Sabra.
Da.
Sabra endelee tu.
Washa sijui washa kwa sana nini hawa watu.
Sina, kila mtu anacheza kwenye ngo yake, kila mtu anacheza kwa nafasi yake. Kwa hataki kujua kwamba huyu ni nani, huyu ni mimi ninachocheza au ninachojali ni kwamba mimi niko peke yangu na sio kuwa na mke mwingine, si
Sema li Sabra lenyewe halina hata mawazo, lenyewe peana tu.
nani Sabra. Asivyo ana fly, ana maisha yako, maisha ni burudani kwa sababu hana stress tena. Unajua zamani alikuwa anamcheka labda hana mtoto vitu kama vile, lakini sasa hivi Mungu ambariki apata mtoto, hana stress, maisha yanaendelea kama kawaida, anaishi nini, biashara yake inaenda. Kwa hiyo ni ngumu sana hii pia, huenda naamini niko peke yake.
Huyu hapa anasema kwamba uko peke yako kivipi? Mawowowo yenyewe yako mawili, makorodani yenyewe yako mawili, uwe mwenyewe umekuwa bunge. Anasema kwanza bunge lenyewe kuna la budget na la katiba. Anasema kwamba hebu dunia shuka, hebu simama mimi nishushe.
Mambo ni mengi. Kama unajifanya uko peke yako kiaje? Macho mawili, matundu ya pua mawili, miguu miwili.
Sasa kwa nimecheka eti bunge la katiba na la budget na la sheria pia lipo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yes, yasije mkuta ya Faima.
Lakini watu walikuwa wameshamcheka kujionyesha onyesha kwamba niko peke yangu afu kajo kacho.
Kujibaraguza.
Lakini yule si mke halali. Mke halali bana, hata akipewa talaka basi ana haki yake ya kudai baadhi ya vitu.
Kwa sababu kwamba nampenda sana huyu dada mpaka nasikia hasira jamani. Sasa kwamba mnajipa moyo ila rohoni mnajua ukweli kwamba mume kasharudi kwa mke mkubwa. Nyo, endeleeni kujifariji hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba mnajipa moyo wenyewe, sio? Mkasa kwamba kabisa sifa zote zile mume wangu peke yangu, alafu mume leo hata mposti.
Yuko busy na mke mkubwa.
Yuko busy na mke mkubwa.
Hapo ameshamwambia
Na Wema aje amuita na Sabra.
Ajamuite, of course kama anaweza amuite naye tumsikie.
Na Sabra. Amuita na Sabra, alafu aje amuite na Isiaka.
Kwa sababu yeye ni cook swema, watapika tu.
Pika wote.
Watakuja na apige naye story.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.